Unaishi large sana mwanangu, like you living good, Kinyamwezi kabisa, mjengo mkali, pira kali, by the way, all white cars and stuff like that. Na maybe ina attract pia maua, lakini hapa katikati like a month or so ilitokea video clip kwenye mitandao, nadhani watu walikuwa na connect dot, waliona kama vile Paula wa Kajala aliingia kwenye mjengo wako mida fulani hivi ya usiku nini. Yeah. Na wengine wakawa wanatoa taarifa peji za udaku kama vile kuna mahusiano kati ya Jux na Paula. I think hizi ulikutana nazo especially kwenye peji za udaku. Story ni nini? Kuna hiyo relationship hapo?
Ah, no. I can say she's my young, like ni mdogo wangu. Ni yani da, hiyo haipo kabisa.
Na anakuja kukusalimia nyumbani.
Sijui. No, hata no, hata hajawahi kuja nyumbani kwangu.
Kwa mdogo anakuja home kukusalimia tu fresh yani. Kwa mdogo hawezi kumruhusu kuja nyumbani.
Sasa ile clip ilivuja vipi na pale sio kwako?
Hiyo clip mimi sijawahi kuiona, sijui, I don't know. Na kama ni kwangu kabisa, lakini Mwenyezi Mungu anajua.
Mhm. Mm.
Sikumbuki, I don't remember, lakini sikumbuki ni lini Paula hata nimeshawahi kumuona.
Hamjawahi kuonana?
Yani kuonana naye, hata kama tumeonana, lakini hata kama unaona, hata kama sikumbuki, it means ni sio mtu ambaye na nini.
Mm.
Yeah, namuona tu kama watu wengine wanavyomuona, namuona ni binti ambaye na nini, and
Story za kuhusishwa kwamba mna date?
hata mimi nakuwa nazishangaa. Unajua sometimes, alafu sasa mbaya zaidi kitu kama hicho kikiwa kinaongelewa, alafu ukitokea pia ukikiongelea, sometimes unazidi yani kukifanya kiwe nini.
Mm. Okay.
But lakini ukweli ni kwamba Paula ni binti tunamuona anafanya vitu vyake, hatuna uhusiano wote, sina nini, mimi niko kwenye mahusiano yangu mengine kabisa.
Mm.
Wewe
Wala hamjawahi
Okay.
unadhani kwa nini wamekuunganisha na wewe na sio mtu mwingine yoyote labda tofauti?
kuwasiliana? Yeah. Mwingine.
Ah, labda kwa sababu ya brand, unajua, kwa sababu na mimi nilifuatilia hiyo. Mimi napenda kuongea ukweli.
Yeah.
Nilifuatilia why.
Mm.
Connection yetu iko vipi?
Mm.
Nikaja kugundua alikuwa anaposti sana naimba wimbo wangu wa Kiss na alikuwa anavaa brand ya African Boy.
Mm.
Okay.
Okay.
Lakini sasa African Boy is for everybody.
Yeah.
Everybody can go and buy African Boy brand.
Mm.
Everybody can listen to my songs and post. Yule ni msichana na sio nyimbo yangu, waga anapostigi nyimbo za watu wengi tu.
Mm.
Sasa sijui kwa nini mimi, yani I don't know why. Labda mimi ndo nimehisi hiyo. Kitu kingine hamna hiyo kuhusu nyumbani kwangu, mimi hajawahi kuja nyumbani kwangu. Mahusiano ni hamna.
Mm.
She's just I can say she's my young sister, ni mdogo wangu.
Mm.
Oh yeah.
Ushawahi
Na
Yeah, that's
kuchat naye DM kwa namna yoyote
wala hufikirii kuja.
Eh?
ile?
Yeah. Malize kwanza hiyo.
Ushawahi kuchat naye DM labda?
Hapana, hapana, tujai kuongea kabisa.
Hamjawahi kuchati? Na DM yako na yani na yake haijawahi kukutana kwa namna yoyote ile?
By kutag.
Ah, okay.
Labda anaweza akacheza nyimbo yangu akanitag pale Jux ikatokea na mimi labda na repost na nini.
Ah, okay.
That's it, hamna kitu kingine chochote.
So.
Mhm.
Na wala hauna plan wala hujawahi hata kujifikiria like ipo siku vitu vinaweza vikatokea.
Dating her.
Na
Haijawahi ku cross your mind kwamba labda kuna siku vitu vinaweza vikatokea, cause relationship zako zingine za nyuma ambazo mimi nazijua
Hapo Jux hajasikia.
Vikatokea na nani sasa?
Na Paula.
Na
na Paula, relationship zako zingine za nyuma ambazo mimi nazijua zilianza utani utani hivi hivi, baadaye vitu vikawa.
si. No, kiukweli sijawahi kufikiria hicho kitu na yeah.
Oh yeah.